Will as many as that opinion say aye? And those of a contrary opinion say no. The nays have it.
Ndiyo kauli iliyorindima katika kikao cha alasiri bungeni siku ya Alhamisi.
Now, honor members, honor members.
Usemi huo wa kuipiga teke ripoti ya uchunguzi kuhusu uagizaji wa sukari ya magendo iliyokuwa imewalimbikizia lawama mawaziri Henry Rotich na Adan Mohamed na aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett, ukiweka kwenye kadamnasi madai ya mara kwa mara ya wabunge kuhongwa ili waionyeshe kisogo haki. Katika kisa cha siku ya Alhamisi, wengi wa wabunge walioipiga kumbo ripoti hiyo ya sukari chungu walilambishwa mlungula wa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 30,000.
Na tukasikia wengine wakitajwa kwamba walipewa bribery as low as 10,000 ili wapitishe ripoti. Kwani 10,000 hata si wangewaomba mngewapea? Waliwauliza mkakosa kuwapea. Hata si wange line up kwa nyumba yangu ningewagawia kila mmoja.
We will not be part of a team in parliament that condones corruption and MPs who are being bought like chicken in Uranga market.
Hiyo ni kuharibu jina yetu ya wabunge. Mimi sikuingizwa mahali popote, lakini that report was not sufficient ifute watu.
Madai ya utoaji hongo peupe yakidunisha hadhi ya bunge na kutilia shaka uwezo wa wabunge kuchunguza masuala ya ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali za umma.
Karibu Bwana Spika. Thank you very much.
Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akionekana kutamaushwa na madai ya mara kwa mara ya ufisadi, na sasa amezialika idara za ujasusi, idara ya upelelezi na tume ya kupambana na ufisadi nchini kuwanasa waliohusika katika sakata hii.
I'm saying I know there was that circulation. You can see, you can sense, you see what is going on. But I cannot say something which I did not touch myself. Ama si kushika mtu, lakini it was there.
I would urge that in the next week or so, we suspend all meetings of audit committees of Parliament until this matter is inquired into, because money is being spent in these committees, and if the reports of these committees are not being taken seriously by the public, then Parliament's work will be in vain.
Kwa sasa Rotich, Adan na Bett wameponea baada ya ripoti ya sukari kupigwa teke, hata ingawa idara za uchunguzi zinaweza kuasisi mikakati mbadala ya kukitegua kitendawili cha sukari ya magendo iliyodaiwa kuwa na madini kama zaibaki, shaba nyekundu na risasi, yani mercury, copper na lead, ambayo ni hatari kwa afya ya wananchi waliobugia sukari hiyo. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.